Rawa al-Imam Bukhari wa Muslim min hadithi Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qala, Mtume anasema innal halal bainun wa innal haramu bainun wa bainahuma umur mushtabihati ila an qala. Mtume anasema halali iko wazi na haramu iko wazi. Baina ya halali na haramu kuna mambo mengi ambayo inawakatiza wanadamu. Kisha Mtume akaendelea mpaka akasema ala wa inna fil jasadi mudgha, sikilizeni enyi ummati Muhammadin, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kipande kile pindi kinapokuwa imara madhubuti, hakina matatizo, mwili mzima unakuwa uko safi. Wa idha fasadat, kinyama kile kinapokuwa kimeharibika, fasada aljasadu kullu, mwili mzima wa mwanadamu unakuwa umeharibika. Ala wa hiya alqalbu, huo ni moyo anautabiri Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, ukiangalia matatizo katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, masdari yake, chimbuko lake lote inatokana na moyo wa mwanadamu. Ayuha alikhwa, hadhi almudgha alqalb, hadhi almudgha, hiki kipande hiki cha nyama hiki ambao Mtume ameutabiri, amruha ajib, jambo lake ni la ajabu, linastaajabisha. Wama shabahu alulama, wanazuoni hakuleta mfano wa kuupigia taswira ya moyo huu wa mwanadamu ila bilbahar, kama mfano wa bahari. Moyo wa mwanadamu ni mfano wa bahari. Wanasema narahu fi dhahir, tunauona moyo ule au bahari ile, narahu fi dhahir, tunaiona kwa dhahiri yake jinsi ilivyo. Ru'yatun sathiya, yani muono wa kuangalia tambarale lile. Ukiangalia kwenye bahari unaangalia jua linazamia kule, mlima ule kule, kuna kisiwa kule, unaona jinsi ilivyo. Lakini wanasema lakinahu fil haqiqa, lakini uhakika na uhalisia jinsi ulivyo, alamu haddi dhatihi, kumbe ndani ya bahari kuna ulimwengu mwingine kabisa, ulimwengu mwingine, dunia nyingine kabisa ndani ya bahari. Fafihi min anwa'i alajiba, ndani ya bahari kuna mambo ya ajabu. Minan nabatatin wal hayawanatin, ndani ya bahari kuna wanyama, samaki wa kila namna, bali kuna mimea ya kila namna. Leo utaangalia mimea iliyokuwa chini ya bahari utastaajabu. Ukiangalia samaki waliokuwepo ndani ya bahari utashangaa. Kila leo unashangaa kuna samaki kama mfano wa maua. Haya yote ni viumbe alivyoviumba Allah ndani ya bahari. Yote haya wanazuoni wakaupigia mfano wa moyo. Kila jambo leo tuko hapa, kila mmoja ana mawazo yake alokuwa ndani ya moyo wake. Kila mmoja ameficha aliyokuwa ndani ya moyo wake. Hakuna anayejua ila Allah tabaraka wa taala. Moyo ni kama bahari. Maangamizi yote, mabaya yote yanatokana na kipande hiki alichokitabiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha tabaraka wa taala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Allah siku zote hatazami sura zenu, hatazami sura zenu wala mili yenu. Uko wewe wa rangi hii, uko mrefu, mfupi, mpana, mnene, Allah haangalii hivyo, wala hatazami sura zenu, hapana. Walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, lakini Allah anachokitazama ni yale ambayo yaliyokuwa ndani ya moyo wa mwanadamu, kisha akafuatia yale matendo anakuwa anayafanya.